Ni taarifa ya kukamatwa kwa mtuhumiwa Kiringo. Tumemkamata na yuko katika seli ya kituo cha polisi mpaka muda huu Fuoni. Tunaweza kumuondosha kumpeleka pengine kwa sababu ya mahojiano. Masuala yanakuja tena, Kiringo kwa nini tumemkamata? Kwamba mlalamikaji ana miaka 54 ambayo si vyema kumtaja, ana mwanawe ana miaka 13 na jina nalo si vyema kulitaja, wa kiume. Amelalamika kwamba alichukuliwa akapelekwa, alichukuliwa na bwana huyu Hassan Abu Talib Kiringo, kama nimemtaja vyema, ana miaka 45, wa Fuoni Michenzani. Amepelekwa katika nyumba ambayo haijahamiwa na haikuwa na milango, na alifanikiwa kumlawiti kwa malalamiko tuliyoyapokea huko Fuoni Uwandani. Alifanya nini kwa malalamiko tuliyoyapokea, ambayo nimeunda tume ya uchunguzi, nimewachagua wakuu wa upelelezi wa wilaya zote tatu, mkuu wa upelelezi wilaya mjini, mkuu wa upelelezi wilaya magharibi A na B, wakasimamie kesi hii ili tupate uhakika wake kwa kiwango gani Kiringo anahusika na hatua gani tumchukulie. Si swala jepesi, ni swala zito. Tulitaka tuwe na timu, very strong team yenye watu very professional wakapeleleze jambo hili. Kwa hiyo tumewachagua hao. Katumia njia gani? Mlalamikaji anasema alimpa dawa ya kumpoteza fahamu huyu mtoto na akawa amemuumiza sehemu zake za siri za nyuma. Tumempeleka hospitali na jambo hili la kuumia kwake limethibitishwa na daktari. Sasa daktari hakusema akamfanya nani, na sisi tumesema kuna tuhuma hizo, ndio maana nimeunda timu ikachunguze ukweli wa jambo. Lakini mimi kukwambia ni nyie kwamba na tuhuma za kumlawiti mtoto ni ndani ya mamlaka ambayo nimepewa. Na nyie mwambie wananchi anatuhumiwa kulawiti mtoto. Mwananchi anataka kujua mtoto gani, aje hapa nimwambie. Kwa hiyo tumemkamata jana akiwa airport anataka kusafiri kwenda Mwanza. Tulikuwa tunamtafuta, tunamtafuta, lakini aliona kama ana mbinu nyingi. Kwa hiyo jana ajitayarisha kwenda Mwanza pale airport, tukamtia mkononi, tunaendelea naye. Hakuna mwenye mbinu za kutukimbia sisi. Ni swala la muda tu. Tutakimbia leo, kesho, lakini tukamata tu. Sisi tuko kazini eti hapa. Na tuko wengi wa kutosha, maana yake si polisi peke yetu. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikoko nchi hii, iwe Zanzibar iwe Tanzania bara, tunashirikiana kupeana taarifa, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja ya kuiona nchi iko katika shwari bila ya vitendo vya uhalifu ya aina yoyote. Kwa hivyo tumemkamata airport.